Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko bado hapa na Mwijaku amezidi bwana kufunguka hapa kuhusiana na issue nzima ya Hamisa Mobetto kupelekwa ukweni na Aziz Ki. Mwijaku bwana amekuja na kusema kwamba msijifanye mpo bize huko. Hamisa Mobetto amepokelewa kwa mahaba mazito ukweni huko. Mliosema Aziz Ki, mliosema Hamisa sio halali ya Aziz Ki, mko wapi? Ukipendwa ukweni umemaliza, kilichobakia ni kuzaa. Huyu akaja akasema si walisema ukweni hawampendi, wataweka wapi sura zao? Hamisa ni kiboko. Mungu amsaidie tu mtoto wa kike afanane na Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba hujamuona bibi wa Aziz Ki ni mrembo aswa, kwa sababu kwamba nyie watu wana waganga wazuri sana isee. Huyu akaja akasema kwamba we si ndo ulituambia kuwa mama mkwe kafa, wewe mjalana wewe. Huyu akaja akasema huyo ni bibi. Huyu akaja akasema pia kwamba wakwe original sio feki tena halali. Huyu akaja akasema mbona kama mchawi huyu. Huyu akaja akasema pia kwamba endelea kuwa semaji wa Hamisa, kwa sababu kwamba ziwa la Hamisa lina onesha tayari ni mjamzito. Huyu akaja akasema acha mbea wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba umenifuma kwa sababu kwamba akapokelewa na ulisema mama yake Aziz Ki kashafariki kitambo. We vipi Mwijaku, mbona hatukuelewi? Kwa sababu kwamba ndio huyo ni bibi. Huyu akaja akasema imeisha hiyo DC. Ulisema mama yake ameshafariki. Vipi tena upunguzage mdomo Mwijaku? Kwa sababu kwamba nilizani Aziz Ki kavaa mtandio. Huyu akasema pia kwamba pameanza kuchangamka baada ya miaka mitano, kwamba baada ya miaka mitano hayatokuwepo haya Mwijaku. So huyu hapa anasema eti baada ya miaka mitano hayatakuwepo haya Mwijaku. Caption haijakaa kiume kabisa Mwijaku. Watu mnajadili sura za watu, aliyewambia mwanaume ni sura ni nani? Hebu acheni chuki. Mwanaume akiwa anajitambua, anajua nafasi yake kama baba, anaongoza familia yake vizuri, anamheshimu mke wake, inatosha kabisa. Issue sio sura. Anasema kwamba sura baki, sura wacha zibaki na kwamba sura wacha zibaki kwenye midori kwamba zinazowekwa kwenye maduka ya nguo. Huyu akaja akasema kwamba hii nchi bwana imepitia mengi sana. Kuolewa hujawahi tambulishwa kwa mume. Anasema kwamba mdangaji hana kiapo na hao ni majirani. Tuone picha mama mlezi aliyetukanwa kawekwa Insta. Anasema kwamba mnakodi watu, mnapiga picha, mnajitunisha mitandaoni. Huyo dada yako bundi hajawahi muacha salama, kwamba hajawahi muacha salama, hakubariki na familia yoyote. Usijua maandika nini, hata sijamuelewa kabisa.